Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Afrika TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika mfululizo wa kipindi chako cha visa vya masahaba, tukiendelea kuwagusa baadhi ya masahaba ili tuweze kujifunza kupitia kwao. Leo sahaba tuliyekuwa naye ni Zaid ibn al-Khattab. Zaid ibn al-Khattab. Zaid ibn al-Khattab huyu ni ndugu yake Umar ibn al-Khattab, na tunaambiwa kwamba Zaid ni mkubwa kuliko Umar ibn al-Khattab. Zaid jina lake kamili ni Zaid ibn al-Khattab bin Nufail, akhu Umar ibn al-Khattab, ndugu yake huyo. Zaid alizaliwa Maka na yeye ni mkubwa kuliko Umar ibn al-Khattab. Kisa cha kusilimu kwake, Zaid alisilimu kabla ya Umar ibn al-Khattab. Zaid anahesabiwa ni katika watu wa mwanzo mwanzo kusilimu. Zaid yeye hakuchelewa kama Umar alivyochelewa, japokuwa Umar hakuchelewa sana, lakini kidogo alichelewa. Lakini Zaid yeye hakuchelewa. Zaid anahesabika ni katika sabiquna ila al-Islam. Zaid alifariki katika mwaka wa 12 katika vita katika vita vilivyopambana kati ya Waislamu na watu waliortadi, hurubu ridda wanaita, katika maarakatul Yamama, katika vita vya Yamama. Zaid alifariki kwenye vita hivyo. Hii ni katika ukhalifa wa Abu Bakari kama sikosei, katika hurubu ridda. Zaid ibn al-Khattab anatajwa kwamba ni moja katika sababu zilizopelekea Waislamu kushinda vita vya Al-Yamama. Vipi? Vita vya Al-Yamama vilikuwa vikali kidogo kwa Waislamu. Musailamatul Kadhab alikuwa amejipanga vizuri, alikuwa ana watu. Kwa hiyo Waislamu walivyokwenda hawakwenda kupambana na mtu mwepesi mwepesi, bali mtu alikuwa mzito kiasi ambacho vita vilipoanza ghafla ile, baadhi ya masahaba walikimbia. Walipokimbia, Zaidi huyu akawa ni mmoja katika watu ambao wanawapigia kelele wenzao kwamba warudi, na akawa anawaambia ng'ateni meno, tushuke tupambane. Na yeye akasema mimi nitashuka na sitozungumza na mtu mpaka tuhakikishe kwamba tumeshinda, mpaka Mwenyezi Mungu awashinde hawa watu. Zaidi ibn Khattab, moja katika maneno yake muhimu sana aliyoyasema siku hiyo hapa kwenye vita hivi, ambayo mimi na wewe tunatakiwa tuyaangalie, halafu tujifananishe sisi na hawa wenzetu, sisi tukoje na wao walikuwaje. Zaidi baada ya masahaba, baadhi ya masahaba kukimbia, Zaidi anamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni a'tadhiru ilaika min firari ashabi, e Mola wangu, mimi nakuomba msamaha na kuomba udhuru kwa kukimbia jamaa zangu. Yani watu waliokimbia ni wengine, anayeomba msamaha ni mtu mwingine. Yani wewe umuone mwenzako anafanya kosa, halafu umuombe Mwenyezi Mungu msamaha kwa kosa lile analolifanya mwenzako, kwa maana umuombee msamaha mwenzako. Hii tabia tunayo sisi sasa hivi. Watu wanakusubiri, yani kuna makamera yametegwa yanamulika watu. Ukifanya tu kidude kichembe tu tayari ushatoka kwenye mitandao, fulani afanya kitu fulani, Fulani amekengeuka, fulani si mwenzetu, fulani sijui amefanyaje. Halafu hapo hapo tunadai sisi ni Waislamu, tena Waislamu ambao tunawaiga maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunawafuata maswahaba, tunawaiga kwenye nini? Maswahaba tunawaiga kwenye nini? Huyu Zaid bin al-Khattab, wenzake wanakimbia, hakuanza kusema hawa wanafiki wanakimbia, wanafiki hawa sio Waislamu safi, kwa nini wanakimbia vitani, sijui nini. Yeye alimuelekea Mwenyezi Mungu, anamwambia Allahumma inni a'tadhiru ilaika firara ashabi, ya Rabbi, mimi nakuomba udhuru kwa wenzangu, kwa kukimbia kwa wenzangu. Alafu akawa anawaita wenzake, anawaambia jamani, rudini tupambane, ng'ateni meno tuingie. Na Zaidi wanasema alipoyasema maneno yao kwamba yeye anashuka na hatosema na mtu mpaka ima wameshinda ama vipi. Kweli Zaidi alishuka, alipambana mpaka akapata shahada. Zaidi akafariki katika vita hivi, na wanasema kwamba moja katika awamili alfauz wanajahi katika vita hivi, Zaidi akuwa ni moja katika sababu za Waislamu kufaulu na kushinda katika vita hivi. Sasa ndugu yangu Muislamu, hebu tujiangalie mimi na wewe, hivi tunavyoishi sasa hivi, hili wimbi liliopo sasa hivi kweli ni sahihi hili? Sizungumzii msingi, msingi ni sahihi, yani msingi wa sisi kuishi maisha yetu ndani ya Uislamu, utekelezaji wa ibada zetu, tabia zetu na kila kitu, kwamba tuishi kama masalafi walivyoishi, kama maswahaba Mtume na maswahaba zake walivyoishi. Huu msingi ndio msingi wa Uislamu. Hivi ndivyo Waislamu wanavyotakiwa kuishi. Tuifahamu Qur'ani kama walivyoifahamu maswahaba wa Mtume, tufahamu sunna za Mtume Muhammad kama maswahaba walivyozifahamu, tutekeleze ibada zetu kama maswahaba walivyotekeleza, tuishi maisha yetu kama maswahaba walivyoishi. Huu ndio msingi wa Uislamu, na msingi huu ni kwa kila Muislamu anatakiwa awe hivi, bila kujali majina, wewe jiite utakavyojiita, lakini huu ndio msingi. Ukiufuata msingi huu automatically wewe utaingia katika jina la kwamba wewe ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa, au katika masalafi, au katika si Ahlul Hadithi. Utaingia tu, umeingizwa na mtu hukuingizwa na mtu, kama utaishi chini ya msingi huu moja kwa moja utaingia tu. Sasa maswahaba ndio hawa. Hatujazungumza mambo mengi ya maswahaba, angalia tu hilo neno moja tu la Zaid bin Ibn al-Khattab. Sisi kuna mambo mangapi yamefanywa na Waislamu wenzetu kwenye siri zao, kwenye faragha zao, yamejulikana kwa Waislamu wote, kwa dunia nzima, kwa sababu ya kufedheheshwa na watu kuyatoa maovu yao. Wewe kazi yako ni kutoa maovu ya watu, ndio kazi uliopewa. Kazi yako wewe ni kutoa nasaha, sio kazi yako kusambaza maovu ya watu. Kwa sababu kwenye kusambaza maovu ya watu, tena hasa mtu ambaye pengine amelifanya hilo kosa kwa bahati mbaya, sio kawaida yake kwamba ni mtu wa maovu, sio kwamba ni mtu anajihirisha maovu, anataka kuyaeneza maovu kwa makusudi kwa watu ili yaenee. Ni mtu tu, mtu wa watu, Muislamu, anajitahidi kutekeleza ibada zake, kateleza kama binadamu, tayari kwenye mitandao, fulani akengeuka, fulani amepotoka, fulani si mwenzetu, fulani kafanya hivi. Hii ndio kazi tuliopewa. Hivi ndivyo masahaba walivyoishi. Hivi kweli masahaba walikuwa kazi yao kufuatana fuatana, fulani kafanya, fulani kafanya, fulani kafanya hivi, kwenye pamfleti, kwenye CD, kwenye nini. Hivi ndivyo masahaba walivyoishi. Sasa huu msingi mzuri ambao tunashikamana nao tusiuharibu.
Wallahi hali inatisha, hali inatisha na inasikitisha. Wakati mwingine unasikia vitu mpaka unatamani tu ulie tu ulie tu. Huyu huku kasimama anamsema huyu amefanya 1 2 3, wewe ulifanya hivi, wewe ulifanya hivi, huyu akafanya hivi, mwingine naye anasimama anajibu, huyu alifanya hivi. Huyu, jamani, hivi ndivyo masahaba walivyoishi? Hebu tupeni kwamba kuna masahaba walikuwa wanakaa wanatafutana hivyo na kila mmoja kumtoa mwenzake huko. Allahumma inni a'tadhiru ilaik bifirari ashabi, min firari ashabi. Ya Rabbi, na kuomba udhuru na kuomba msamaha kwa kukimbia hawa jamaa zangu. Kwa nini tusiombeane msamaha? Kwa nini mtu asiwe katika siri yake akakaa akasujudu akamwombea ndugu yake ambaye anamuona ana msingi mzuri wa dini lakini ana mambo madogo madogo ya kupotoka? Kwa nini usimwombee dua mwenzako? Na tunakubali tu sisi tunaosemana tunakubali kwamba sote msingi tuliofuata ni mmoja, lakini tu kuna ubinadamu humu. Huu ubinadamu ndio unatushughulisha, tunaanza kusemana. Tena mtu anasema maneno machafu, unaweza ukafikiri sio Muislamu, achilia mbali kwamba ni katika tulabul ilmi. Muislamu tu wa kawaida hawezi kutoa maneno haya machafu kumsema mwenzake kiasi hicho. Sasa tunakwenda wapi jamani? Tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Huu msingi huu tusiuharibu. Huu ni msingi wa kuokoa umma. Uislamu umevurugika. Msingi mzuri ambao umekuja unahuishwa sasa hivi, msingi huu wa Ahli Sunna wal Jamaa ulikuwa ndio msingi mzuri wa kuhuisha watu na kuwaokoa watu, lakini kwa mwendo huu tunaokwenda nao tunawaharibu watu. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, naomba nisiendelee sana katika hili, ujumbe umefika. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie haya tunayasema tuyafanyie kazi, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuwaiga masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukutane tena katika kipindi kijacho. Assalamu alaikum.